Kwa majina mi naitwa Richard Ogecha, President la Bunge la Mwananchi, Nakuru County. Niko na maneno matatu leo ambaye nitaongea. Maneno ya kwanza nitaongea maneno ya Azimio. Nasikia Azimio wanasema wametoa Junet, ametoa sijui nani, sijui nani, wapea nani. Azimio ilikuwa imekufa. Na ile watu wako na stakeholder kubwa katika Azimio ni ODM. Hiyo group hiyo yote wanasema wako na wabunge wangapi? Hata wakisema wametoa, wako na wabunge wangapi? Na huyo Caroli Omondi amepewa ni the same same hiyo mtu aliingia na ODM. The same bado ni ODM tu. Sasa mtu asiseme ati Azimio alikufa, ati iko Azimio wametoa hii. Hiyo ni watu wanaota ndoto ya mchana. Azimio ilikufa na ODM ilikuwa na stakeholder mkubwa ya Azimio. So hata hiyo Caroli Omondi anajikaroga na mafuta yake. Yeye bado ako ODM, alisema hata simama na ODM, lakini kwa saa hii yeye bado anakula pesa na ODM. So asidanganyane ati yeye atapewa, na tutaona kama atakaa kwa hiyo kitu. Number 2, mimi nataka kuambia Wakenya mambo ya 10 point agenda. Nafikiria nyinyi mnasumbua Ruto bure. Juzi alisema ameweka pesa karibu almost 12 billion kwa supplementary budget ambayo italipa ile watu waliumia kidogo kidogo, na hiyo watu inaanzia 2000, nini 2017 ndio itaanzia hapo. So msisumbue Mheshimiwa Rais, yeye ameshapanga, na wengine wanasema ati aliruka agenda. Agenda hakuna mali ameruka. Hakuna mali ameruka. Na tena kinara wetu Dr. Oburu Odinga ameshikilia chama kweli kweli bila wasiwasi. Na tunamwambia shikilia chama kabisa. Hatuwezi peana hii chama. Hii chama zetu zimeenda sana. Ford Kenya ilienda, ODM Kenya imeenda. Sasa saa hii tuachilie ODM, hatuwezi wacha hiyo, hata walie machozi gani hiyo tutapigana hiyo. Watu wanapiga kelele, hiyo ni moto ya mafefe, wanaongea tu, inawaka tu pepe pepe na itanyamaza tu. Hiyo ni jambo la pili. Ndio ninasema wale watu wanasema mambo ya ODM nini nini, tarehe 27 iko NDC, wakuje pale na waone vile mambo itafanyika. Mimi kitu ningeomba serikali yetu wa adjust mambo ya SHA kidogo na mambo ya shule. Hiyo ndio kitu adjust, na vitu zingine inaendelea vizuri ambaye lazima pia tukubali iendelee. Nikimaliza ya tatu ambaye nitaongea katika kaunti letu la Nakuru County. Mimi ninaomba gavana wetu wajaribu kuweka vijana watobwe hizi mtaro because wakati ya mvua maji inafurika sana. So ninaomba gavana wetu wajaribu kutoboa toboa hizi mitaro zitobolewe ili vijana wetu katika Eveready wapate kazi. Hiyo ndio kitu ninaomba. Tuko na vijana wengi katika Eveready na kuna mali kwingi ambaye vijana wako, ili wapate kazi
Mchango kama mko naye mnayatupa.
waiwe wanaweza toboa toboa hizi mamitaro ili maji itembee isilete madhara kama ile ya Nairobi. Hiyo ndio kitu ningeomba. Na ya pili, mimi nitaongea na mbunge wetu, na hiyo kitu nimeongea sana. Tuko na vitu mbili ambaye inatusumbua hapa sana sana Nakuru West. Mimi ninaomba mbunge wetu popote mbali yako, tunaomba yeye atuweke stage katika Nakuru West. Nakuru West kuwe na stage yake ambaye magari za kutoka Western inasimama hapo. Watu wetu wanafanya hawking wapo, wamama wanauza, kila kitu inafanyika. Kuna hapa kama Eveready saa hii ukiangalia hapa kubwa, na kuna sehemu tumeonaona ni shamba za serikali ni kubwa. Tuwe na stage yetu. Sio ati stage watu wakitoka huko wanaenda tu east, wanaenda kufanya huko. Number 3 na number 2, kuna daraja iko hapa Posta. Ingawaje hiyo sio kazi, ni kazi ya KeRRA, ni kazi ya nini.
Lakini utuwekee bridge ambaye watoto wetu ambaye wanasoma Tumaini, wale wanasoma Nakuru West wasipate kazi kubwa ya kuzunguka Kapkures, wengine wanazunguka sewage hata ikiwa ni usiku. Waweke bridge ambaye vijana watoto wataweza kupita wakati ya mvua ikinyesha. Hiyo ndio kitu ninaomba ifanyike katika Nakuru West wetu. So mimi sina mambo mingi, mimi niko kwa serikali, serikali hii inaendelea vizuri na tunasema ni two term. Mchukue kipande vijana, ikifika wakati hiyo tunaongeza nini Ruto term mbili, na ukicheza sana tutaongeza hii tatu. Hiyo ndio maoni yangu.